Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda kujifunza leo somo ambalo linasema kubali kutoka kwenye miungu ya mababu zako, utauona mkono wa Mungu aliye juu ukikutetea. Watu wengi utaona maisha wanayaishi ni magumu sana, na unaweza ukafikiri kwamba huenda wamelogwa. Hapana, sio kulogwa. Maisha yao yanamilikiwa na miungu mingine ya mababu zao. Miungu. Shetani ni shetani tu, hata aweje ni shetani tu. Na ndio maana mimi nawashangaga wale watu wasemaga kuna majini mema na majini mabaya. Nawashangaga. Shetani ni shetani. Akikaa ndani ya mtu, yule mtu lazima mambo yake yaharibike, hayatakuwa salama. Asipoharibu kwenye uchumi, ataharibu kwenye afya. Asipoharibu kwenye afya, ataharibu uzao wa tumbo lako. Asipoharibu uzao kwenye lango la ndoa, lazima aharibu. Shetani ni mharibifu toka zamani. Na ndio maana Mungu wa mbinguni utaona kila alipotaka kuwabariki watu wake, kazi ya kwanza aliyoifanya kwao, kwanza alifanya kazi ya kuwahamisha kwenye miungu ya kwao, miungu mingine ya kigeni aliwahamisha huko. Alipowatoa ndipo alipowabariki. Hakuwabariki kabla hawajakubali kutoka kwenye miungu ya kwao. Utaona alipotaka kumbariki Ibrahimu, Ibrahimu alimhamisha kwenye maeneo haya mawili. Eneo la kwanza alimhamisha kutoka kwenye miungu ya baba zake, maana baba yake na Ibrahimu hakuwa mtakatifu. Baba yake na Ibrahimu alikuwa ni kama mganga wa kienyeji, alikuwa ni mtu wanaishi na majini na wanakuwa wanaitwa masihiri. Hii ilikuwa kazi ya baba yake na Ibrahimu, waabudu miungu mingine. Kazi ya kwanza Mungu alifanya kwa Ibrahimu ni kumtenga na miungu ya baba zake. Kazi ya pili alimwambia, ondoka, nenda katika nchi ya mbali, nami nitakubariki huko. Kwa nini namtoa hapa? Alijua kwa vyovyote vile Ibrahimu nikimwacha aendelee kuweko hapa, kukaa hapa, watambadilisha imani yake. Ataanza kuwa ni mtu anayeamini miungu mingine kama ambavyo ndugu zake wamekuwa, kama ambavyo baba yake amekuwa, atarithishwa na yeye miungu ile. Kwa akamtoa pale akampeleka nchi nyingine, ndio anaenda kumbariki kule. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa kwanza. Haya mambo ya miungu mingine Mungu anayakataa kabisa. Anasema Mungu alinena maneno haya yote akasema, mimi ndiye Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi peke yake. Amekataa miungu mingine. Ukiingiza miungu mingine katika maisha yako, miungu ya kiganga, unagombana na Mungu. Ukishafarakana na Mungu, na Mungu ndiye mtoa baraka, kumbuka hilo. Mungu ndiye mwenye mamlaka ya kusema wewe ubarikiwe ama usibarikiwe. Maana unapogombana naye sasa, kinachotokea huwezi barikiwa tena. Unaweza kuwa ni mtu ambaye maisha yako yote yamekabidhiwa kwenye miungu mingine ya kigeni. Maisha yako yakiwa kwenye mikono ya miungu mingine, huwezi fanikiwa, huwezi endelea, huwezi endelea, hauwezi endelea. Kitabu cha Ayubu sura ya 22 mstari wa 21 asema, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujilia. Lakini neno hili linaweza likawa na kinyume chake pia. Mjue sana shetani ili ukose amani.
Ndipo mabaya yatakapokujilia. Unapomjua shetani ama unapoijua miungu mingine ama unapojua waganga wa kienyeji, maanake waganga wa kienyeji wanatumika chini ya utawala wa shetani, wanatumika chini ya utawala wa miungu mingine. Maanake unapowajua hawa kuliko kumjua Mungu, maanake amani inaondoka kwako, na amani inapoondoka kwako, kinachofuata baada ya amani kuondoka, mambo yako mazuri yanaharibika, yanaanza kuwa mabaya. Yale ambayo uliyategemea yakuletee faida kesho, yaifanye kesho yako iwe ya baraka, yaifanye kesho yako iwe ya neema, yaifanye kesho yako iwe ya kibali, yanaharibika yote, yanaanza kuja kinyume. Kila unachokifanya kwenye maisha yako kinainuka kinyume, kinakuja kinyume. Kwa nini? Kwa sababu maisha yako umeyakabidhisha kwenye miungu mingine, maisha yako hayako kwenye mikono ya Mungu. Zaburi ya 125 mstari wa kwanza anasema, wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika, wakaa milele. Kama milima inavyoizunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyozunguka watu wake. Neno hili linaweza likawa na kinyume. Wamtumainio shetani watatikisika, hawatakaa milele, hawatakaa milele. Hili neno linaweza likawa na kinyume chake. Wamtumainio shetani watatikisika, hawatakuwa kama mlima Sayuni, watatikisika, hawatakaa milele. Maisha ya mtu yakiwa kwenye mikono ya shetani, hata wingi wa siku zake za kuishi unafupishwa, miaka yake inapunguzwa. Nilikuwa nasoma maandiko nasema siku zake yeye anayemtumaini shetani ama anayetumaini dunia huwa zinafupishwa, zinafupishwa, haziwezi kuwa nyingi. Siku za mtu ambaye anatumaini miungu mingine huwa zinafupishwa. Kuna wakati mwingine huwa naendaga kinyume na yale maneno ya sijui ni ya wahenga, sijui ni ya Waswahili wa wapi.